Bwana ni kinga ya uzima wangu, nimhofu nani? Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Namwomba Bwana jambo moja, nalo nalitamani sana, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nipate kutazama uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Ee Bwana, usikie sauti yangu ninapokulilia, unihurumie, unijibu. Moyo wangu unasema, nitautafuta uso wako. Ee Bwana, usifiche uso wako, usinifiche uso wako. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio. Umngoje Bwana uwe hodari, ujipe moyo na umngoje Bwana. Bwana ni mwanga wangu na wokovu. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Bwana na wokovu wangu. Na wokovu wangu. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu.
Isomo ya keli nuvo wa Mutheu Paulo kwa Kolintho kilungu cha 10 na kuvika wa 57. Kwa ithukisiei ni mutonye nzama tuikakwa ithyonthe indi ithyonthe tukayulwa Kwa mĩtũkĩ vyũ o ta ĩveny'a na ĩsalukya, yĩla soo wa mũminũkĩlyo wĩvuvwa. Nĩkwĩthĩwa soo ũkavuvwa, na akw'ũ maithayũũkw'a matakakw'a ĩngĩ. Na o ta ũu naitũ tũkaalyũlwa. Nũndũ o ta ũu, nũndũ ũmbo ũũ wĩ na mwĩkalĩle wa kũa, no nginya ũalyũlwe wĩthĩwe na mwĩkalĩle ũte wa kũa, na wũmbo ũũ ũkusaa, no nginya ũalyũlwe wĩthĩwe na wũmbo ũte wa kũkw'a. Kwoou yĩla kĩla kĩna mwĩkalĩle wa kũa kĩkethĩwa na mwĩkalĩle ũte wa kũa wa kũkw'a, nĩvo ĩndĩ Maandĩko Matheu meĩthĩwa meanĩa ala maĩtye, "Kĩkw'ũ nĩkyanangĩtwe na ũsindi ũkakwatĩkana." We kĩkw'ũ ũĩva yu ũsindi waku? Kĩkw'ũ ũĩva yu ũmoa waku? Ũmoa wa kĩkw'ũ nĩ naĩ, nayo naĩ yumasya vinya wayo mĩaonĩ. Ĩndĩ nĩtũũmũtũngĩa Ngai mũvea ũla ũtũnengae ũsindi kwĩsĩla kwa Mwĩai waitũ Yesũ Klĩsto. Ndeto ya Ngai. Tusimame kwa shangilio. Sifa na utukufu kwako, ee Kristo. Na kutukuza Baba, Bwana wa mbingu na dunia, kwa kuwa umewafungulia watoto wadogo mafumbo ya ufalme. Sifa na utukufu kwako, ee Kristo.
Bwana awe nanyi. Ilivyoandikwa na Luka. Kiongozi mmoja Yesu akamwambia, mbona waniita mwema? Hakuna aliye mwema ila Mungu peke yake. Unazitoe ushahidi wa uongo. Waheshimu baba yako na mama yako. Yeye akasema, hayo yote nimeyazingatia. Yesu aliposikia hayo akamwambia, natakiwa bado kufanya kitu kimoja. Uza fedha, nawe utakuwa na hazina yako mbinguni. Alafu njoo unifuate. Lakini huyo mtu alipoona amehuzunika, hivyo akasema, jinsi gani ilivyo vigumu kwa matajiri kuingia katika ufalme.
Sana kwa Mungu.
Kwa jina la Baba, Bwana awe nanyi. Wakristo wapenzi, na wakaribisheni nyinyi nyote zake Michael Wambua, baba wa watoto na bwana sisi, ili tuweze kumsindikiza huyu rafiki yetu na Mkristo Michael Wambua ambaye ni bwana wa Christine. To the family members, hasa bibi sasa ambaye ni mjane Christine na watoto wake. Apostle, as I said in the beginning, all our honorable members, protocols of all political leaders, and all mourners. The worst experience in life is to see a sudden pain of a husband or even a close relative. We are here because of such moments which most of us experienced. Reality that most of us faced when Michael met the fateful death through a road accident. Kwa wale ambao walikuwa hapo wakati ule walipoona mwenda zake amegongwa na gari, walijiuliza maswali mengi na wakatafuta njia zote za kumpeleka hospitali, na nawashukuru wote ambao walihusika na hayo mambo, wakampeleka hospitali Makindu General Hospital ambako alitangaza. Because of it, it brings so many questions in our lives. Why this God? Why this holiday? But it is true, to ignore the reality of death is also to misunderstand what we call life. Kutoamini kana kwamba tutaacha hii dunia pia ni kukosa hekima ya vile maisha yalivyo, kwa sababu sisi sote ambao tumezaliwa ni lazima siku moja. In this occasion, Psalm 90 verse 12, teach us, Lord, to number our days That we may get his days could be where he was. Alatwiva alatwisi kikune chao na alamesi tondo manailenie na Michael. Nimesi ni manaisi mundu wikitumi ningalesia ovanini. Ni manaisi wa kanisa na naye mundu wa kwikwatwa in the community. The story of death does not stop at the grave. Twiva mundu twimumaasya ukaendeea na muno muno twimulilikana nthini wa mboya situ. As mourners of different affiliates of faith, we have come to offer our prayers of consolation to this family of the late Michael. And that is why we've come in big numbers. Na tiva kwondu wake na tuyanu ni kuonania kana Mwenyezi Mungu katika mipango yake alikuwa ameona huyu ni Mkristo wa maana, na katika mafundisho yale ambayo aliyapata katika maisha ya kuwa Mkristo Mkatoliki, huyu mwenye tunamsindikiza familia. As Catholics, because we are here gathered under different denominations, at funeral masses like this one, it's a moment of praying for the forgiveness of his sins, especially if he has left by just kwa ghafla, kama vile mwenda zake alivyotuacha kwa ghafla. In such masses, Christ himself, who is the high priest, he comes to console us, and he helps us to accept the pain and the reality of death. Na kwa hivyo tukiwa katika misa takatifu, vile tulivyosikia na kwamba katika kila misa Yesu katika maisha yetu huwa nasi, aweze kutufariji, aweze kutupanguza. The reality of death reminds us that it is the ultimate equalizer. Kifo kinatuwezesha sisi katika haya maisha tujue tunatembea na siku moja hatutatembea, siku moja tutaacha hii dunia. Death itself brings us to the reality as to why God created us. Ngai atumbie tumumanye, tumwende na tuimuthukuma na itina tuyenda kwikala nake. Tumioyo tumumaasya nona mwisi Ngai na twina nzika nona avundĩtie syana syake na andu ma jumuiya yake kumwenda Ngai na kwa nzia ya mwanya nona muthukuma Ngai. Maundu tasu nimo matuma tukavaa na ila wona andu aingi moka mathikoni withiwa ne mwaliko museo muno vyu wa Ngai kwithaa yenda tukomanya ngania no wamumanyie ngania nunamwendete na ngania nunamuthukumaa. Of course any death leaves a vacuum. Kila kikuu kitia yanya na yanya yila Michael utie atie yanya ya ithe wa musyi. Syana ila inamwitaa ndadi ikamwita ndadi nona ni watutie.
That is the reality. Akilisto ala manatindaa nake manasesya ni mukilisto wa St. James, mwanya wa St. James nonatiwe. There is a vacuum. St. Augustine, umwe wa atheu ala maeleetye ĩũlũ wa kĩkw'ũ, aisye ngoo sitũ syĩkaa ona ũthũmũo atĩ ithũmũie o vala ve Mwĩai. Our souls are restless till they rest in the Lord. That is the prayer that we are praying today, that our dear dad, our dear friend, our dear friend of so many Christian. That is why hicho kitambaa kimeandikwa CMA, Catholic Members Association. He was a committed member. He loved this church because actually he's the neighbor of the church. He supported the church and he always prayed for the church. Personally, I feel I lost a friend mwenye nilikuwa namuita anytime. He was a gifted man. Before I did anything, nilikuwa namuita, namuuliza katika ile kanisa ambalo alikuwa anaomba kuna mjengo. To him, he had a big dream for the church because he loved the church. My dear people, anybody who met him, this great man whom we are sending off today, he knew that he was a soft-spoken man. Ai mutumia unanena kavola muno vyu. Na mboya tose isomo inene vau. Ungesikia akiongea sana, na kama labda anaona mtakosania jambo kidogo tu, alikuwa anasema sawa basi. Na hiyo ilikuwa ishara ya kwamba huyu mwenye tunamsindikiza hakuwa anataka maneno mengi. He was always ready to help whenever he was requested. To me, he was a peaceful man. And that is why I'm praying that today, this occasion of sending him off will be a day of peaceful, a day of telling him, may you rest in peace. Above all, chenye nilifurahia kwake, alikuwa anapenda misa, na kwa Wakristo anajua Mkristo Mkatoliki, kwa sababu kila mtu ako na imani ile yake. Alikuwa anapenda morning masses. In fact, that day when he met his death, that morning. And Omangai, all of us here, in the eyes of many, the accident that evening was the story of the day. Watu walikuwa wanasema kila mahali, Michael ameenda. But in the eyes of faith, there is something that I want to explain. Ile misa hiyo asubuhi was now the true story about his faith. Hiyo accident was a kind of ending, but the mass that he received on that day mwosa iya wio. Kwitu ithi tunatiwe na cheva, lakini wendini wa Kristo anaumie ndinu nesa ukilisto newe nzia.
Be a challenge even to his family members. Andu ala make mamusie matwanie na kanisa. Andu ala make mamusie mavakene na kanisa. Endo mangai Michael waendie kwa cha na yawe osie Yesu ula niwe nzia, niwe w'o na niwe thayu, aenda kwake. Muthenya usu Michael weethukiisye Yesu, nundu nthini wa kila misa we preach about the gospel. Niweewie Yesu emutavya ata. At the same time musu Michael niwoniwe Yesu, nundu in mass utaambiwa ona ikalondu wa Ngai, he saw that lamb ula waisye nyumbani ya Asa kwi mawikalo maingi na takethio. And I do not know whether most of us will experience that such spiritual experience. He received Christ. Niweewie Yesu, ona Yesu, na osa Yesu. Na Yesu la wamwithukiisye, Yesu la wamonie, na Yesu la wamosie, niwe wamuthokisie usumbini. How prepared are we before we leave this world? A kind of summary in the readings of today. Yĩla ni Akristo Katoliki kati wa mabuku ala mongeleilwe tumeta the Deuterocanonical books. And he has given us a very smart advice. Tobit, yĩla nĩkw'a mwana wakwa wĩnthika mathiko maseo, nikifa mtoto wangu, make sure that you give me a decent burial. I was visiting the home to bury the dad so well. Ni uluwa syana kumanenga ya syai ndaĩa me thayũ. Kumasya asyai maitu na mathiko me ndaĩa ni wathimo munene kwika kila chailu ivinda ila yailu. And above all, kuvoya kila ivinda Ngai atutongoeasye na itongoeasye asyai maitu. For them, to love them, and also to respect them despite of their challenges. Kini chomboya syana ila syĩva syasyaiwe na waomba sana we kwetu. Can we take care of Yesu Kristo katika Injili ya leo ametuambia mambo kadha, na hapo kuna jamaa mwenye alikuwa tu a young man. He came to Jesus and asked Jesus a very vital question, which every day we should ask ourselves. What should I do so that I may inherit the kingdom of heaven? It is not easy to be a follower of Christ. Kila My dear mourners, twiva vibaya hata wakiwa wazee. Wakati ule waliokuwa wachanga hawakuwa wanataka kusikia neno la Mungu. So the seedbed of our future life as Christians when we are young. Let us look for Jesus when we have the opportunity. Tumanthe Ngai ila twina mwanya muthenya umwe akaa. This young man also, he came to the right person. He came to Jesus, who is the way, who is the truth, and who is life. Okie kwa Yesu ula waiwe niwe nzia, niwe w'o na niwe thayu. Yila twenda wovosyo twenda ava ithe tatu yakamba makisio ki when things are not in the right way, when things are haywire, where do we go to? Boyi nangi makitaumea wikitwe naye ni andu ala menyu makavanda mbeu ya kimena kisioni na misieni. People are not living well. Yesu twikaila. They run to those people, but now when things run away, moka makasia Father, tuelewe tuyandu, Pastor, tuelewe something we need to know. The other thing we can learn from this man in the gospel, he asked the right question. Nekule yini sio mumanyisya muse answers according to this man. Do you look for advices about your faith and your future? Wewe mwenyewe kama Mkristo, katika haya maisha yako unauliza, is my summary. Jesus told him to go and sell everything that he had, not to give anything, but to give to the poor. Tuyathui syithioni, tuyathui maunduni ala matosana novo wa Ngai, tuyathui nzukuni, tuyathui menani, tuyathui kutana ila to. He made the wrong choice. Ewakate, he just left the Jesus he went to look for. Even us, and Mangai, we are all good before God. But each one of us has a but. Kila mundu wiva ekabatikao kake. Inji, we are museo kanisani, but we are nzuku mbingi. We are kivetikisio kanisani, but we are ngulu na meyono. Nwenda maundu ma kanisa, lakini ndwekanana syithio. Each one of us has a Challenged here. My dear friends, because you are gathered here, let us pray that no matter what we have and who we are, we may never joke with God. Ndo manga imwe yaseo. It is catching every aspect of our life. Let us never joke with God. As I end, we all know, and kama hatujawahi sikia, nataka sasa tuisikie the story of Alex the Great. When he was dying, he was the king of Macedonia. On his deathbed, aliita askari wake, who were treating me, when I'll die, let them carry the casket. Wabebe hiyo sanduku ambalo nitakuwa nimewekwa. He wanted to show what? That at the hour of death, nobody can stop you from going. It is only God who can say to nye muthenya ula nikwe nikuenda kitali syonthe ila syandiita kuma ni mwana ni kana andu mamanye kana maisha mategemea na mundu ungi, maisha mategemea na Ngai. The second wish was, I want the path leading to my grave be decorated with gold, silver, and mostly all my nikanaonania aim and others are useless before we die. And that is the reality of life. Ni kitu hicho vatu hivyo na undu i titles which we have. But I am sure that God really sees us. And the last wish to him was that both my hands, even the mathiko outside the coffin, aisye mathiko isanduku iseuvwe such ina maana yatiwa mwanya ni kana enda moko make matambukitwe ni kana ona nyata sindu ila sionthe waina sio atia nthi yiva. So my dear mourners, we have been challenged by this man, and I want to end there. If today was your end of time, what would be your wish? My dear politicians, if this year, if the next campaign was your last time to campaign, what would you do for this nation? I, as a priest, if today was my last day, what would I do for these Christians I'm serving? Tuboye itwisi, Michael did his best, and we pray for his soul. And I pray one thing, and I repeat, he was so peaceful. Na nafurahia sana, so far so good. We are so peaceful. May the soul of a dear dad, a friend, a Christian, rest in eternal peace. Kwa jina la Baba.
Tukwindisi vanini na nikenda tonye kutanuka ndeto ila twamina kutauga. Tusimame kwa sala za waamini wale ambao walikuwa wameandikishwa, tafadhali jongeni mbele. Prayers of the faithful ala mena mboya sia aikii nenda umukwisuva na nikenda muke va mbee.
Ndugu zangu, tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo awasikilize sala zetu.
Sala za waumini kwa ajili ya marehemu. Twakuomba, e Bwana, umkaribishe mtumishi wako Michael Wambua katika makao yako ya mbinguni, kwa vile aliondoka kwetu kwa ghafla kupitia ajali ya barabarani. Usimkumbuke dhambi zake, bali imani yake. Mpe pumziko la milele na mwachie nuru ya milele imwangazie, aishi nawe milele. Ee Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Kwondu wa andu ma musyi. Twimuvoyea muka wake Christine Kambua pamwe na syana syake, esikuwe musyi wake, anyanya na onthe ala manamwisi mututia ta ithe wa kwikwatwa, mutai wa andu na muno muno Akristo ma kyengo kya Kavete methiwe na wumiisyo, wikwatyo na ukumbau kwitikila kwenda kwa Ngai. Mwĩai ũtwĩw'e.
Mwiai utudekesie.
Kwa ajili ya tumaini la ufufuko. E Bwana Yesu, uliyeinuliwa kutoka kwa wafu, utupe sisi sote neema ya kuamini kwa hakika ya kwamba kifo si mwisho wa maisha, bali ni mlango wa uzima wa milele. Tuwezeshe kuwa na imani thabiti kwamba siku moja tutakutana tena na Michael Wambua katika ufalme wako. E Bwana, tunakuomba.
Twakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya matumaini. Ee Bwana Mungu wetu, uwafariji wote wanaomlilia Michael Wambua, utusaidie sisi wote kukukumbuka mema aliyotenda, upendo uliotupenda nao, mfano mwema na Ukristo aliyowafundisha wengi. Ee.
Tusikie.
Prayer for political leaders. We pray for our national and county leaders that God may continue to grant them wisdom, integrity, and sincere desire to serve the common good of all the citizens. May all of by spiritual virtues which promotes peace, love, unity, and harmony in our beloved country. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
Sala kwa ajili ya watu wote. Tunakuja mbele zako leo tukiwa na mioyo mizito, lakini pia tukiwa na tumaini katika ahadi zako. Tunakushukuru kwa maisha ya mtumishi wako ambaye namkabidhi katika upendo wako wa milele. Tunashukuru kwa zawadi aliyokuwa kwa familia, marafiki na wote waliomjua na kumpenda. Bwana Yesu Kristo, wewe ndio ufufuo na uzima. Ulishinda mauti na ukatukufungulia uzima wa milele. Katika wakati huu wa huzuni, imarisha imani yetu na utukumbushe kwamba wale wanakufa. Ee Mungu wa rehema, mpokee mtumishi wako katika mwanga wa upendo wako, na upendo wako wa milele umkumbatie, na pumziko la milele liwe sehemu yake. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Tunakuja mbele zako katika wakati huu wa huzuni na maombolezo. Tunakushukuru kwa zawadi ya kanisa lako ambalo ni mwili wa Kristo na kimbilio la wote wanaokutafuta. Tunaomba ulisimamie na kulilinda kanisa lako daima. Bwana, katika wakati huu wa kuondokewa na mpendwa wetu Michael, tunaomba liwe chombo cha faraja, tumaini la upendo kwa wote wanaoumia mioyo yao.
Uwalinde wachungaji, mapadre na viongozi wote wa kanisa. Uwape hekima na moyo wa huruma wanaoongoza waumini, hasa katika nyakati za huzuni kama hizi. E Bwana, lifanye kanisa lako liendelee kuwa nuru duniani, likiwatia moyo waliovunjika moyo na kuwavuta wengi waje kwako wapate uzima wa milele. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Nasi basi tuungane na Wakristo wote tukiomba msaada wa maombezi ya Mama Bikira, mama yetu. Ngedi ya Malaika mweye naku
Mwathime kwĩ aka onthe, na Yesu ĩsaku waku mwathime.
na Yesu sia kuni mwadime. Maria mudenyo wa Ngai utuvoye litania dina ibinda ya kuokitu.
Maria mũtheu inyia wa Ngai, ũtũvoye ithabu ina ĩvinda yako kĩtũtw'ĩka.
Kondu wa Kristo myeye waitu.
Tumefika kipindi kingine cha kutoa sadaka, na waomba wale wote ambao walikuwa watuongoze kwenye sehemu hili wachukue masanduku wapeleke mahali ambako zilipaniwa kuwekwa. Endo makwa twavika kipindi mathikoni nundu wa itumi itatu. Kitumi cha mbee umasye nthembo ni kwondu wa wovosyo waku. Unatoa sadaka kwa ajili ya wokovu wako. Ambaye ametuacha. Maccabees ni mwezi kana aisi andu maenda makaete silver kuwekewa. Hivyo basi ile sadaka ambayo unatoa wakati huu ni sadaka ambayo it will set free our. Hii sadaka ya leo ni kama ua lako kwa mwenda zake. Hizo hayo ndio isu nizo itumi itatu iratuma kwa alama kwenda kumya nthembo na simu, wala wanatoa sadaka kupitia simu, tafadhali chukua simu yako. Alama umya nthembo na simu, tafadhali osa simu yako yuyu. Those who wish to offer their sacrifice or offertories through the phone, go to pay bill number. Are we there? Pay bill number, go to pay bill number 522533. Are we there? 522. Tumefika kwa account number 8992424. Account number, I repeat again, 8992424. 22533. Account number 899 242 4. 242 4. Ama uangalie kwenye hema hii, hiyo namba, paybill number imeandikwa pale. Kwaya, wimbo wa sadaka.
Sasa wanatoa physically. Alama na ndembo ya mbesa yuyu no mukile indi mumie nthini wa masandukuni. Wale ambao wako na pesa katika masanduku, na tufanye hivyo haraka kwa sababu hatuna muda. Alama nthini wa maemani mutanamba umia nthembo. Tuharakishe tutoe sadaka tafadhali.
Nawaomba tusimame sisi zote nyuma. Pia mtu mwingine. Ngoja. Shika hapo. Nawaomba kila mtu asimame tafadhali. Tafadhali wala anaongea upande wa kulia kwangu, tafadhali tunyamaze. Bado wale wamevaa kofia nawaomba kwa
Yavoya ini kana ndembo yaitu yatikiliwe kwa Ngai Asa mwene utonyi wonde. E Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii, tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Michael Wambua, na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunakusihi umujalie ili amfikie kumuona yeye aliye hakimu yake mwenye huruma. Kondo wa Kristo muyai wetu. Mwĩai edwenenyu. Ukilia ngosenyu. Tumutunge muvea Mwĩai Ngai waitũ. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa amri yako tuwazaliwa, kwa matakwa yako tuongozwa, na kwa agizo lako tunakombolewa na sheria ya dhambi inayoturudisha katika udongo ambamo tulichukuliwa kwanza, na si tuliokombolewa kwa njia ya kifo cha mwanao. Kwa ishara yako tunaamushwa kwenye utukufu wa ufufuko wake. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho.
E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza. Wala uwache kwa kusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata macheo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumevikutolea, ili mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, aliitwaa mkate, akikushukuru, aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, alitwaa kikombe, akikushukuru, aliubariki, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza
Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja, mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu.